Mambo vipi Tanzania? Mwaka 2019 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Tanzania kwenye sehemu zote, ikiwepo tukianza kwenye michezo. Baada ya miaka mingi sana tumeweza kufuzu AFCON, Taifa Stars. Big up sana. Na ukiangalia ni kitu ambacho kilikuwa kina amsha amsha nzuri, watu walijumuika kuweza kuweka umoja ambao ulipelekea support ya sisi kuweza kufuzu pale. Kama mechi ya mwisho ambayo ilikuwa dhidi ya Uganda, mwamko ulikuwa ni mkubwa sana. Na hivyo ndo vitu ambavyo vina we all know, wote tunajua umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. So na it's been proven kwamba tunaposhirikiana we achieve a lot of great, great things, na tunapotengana so ni kitu ambacho ndicho ninachotaka kuongea na Watanzania. Imefikia kipindi tuweze kuwa na moyo wa kuiweka Tanzania first, Tanzania mbele ili tuweze kufanikiwa. Kuna a lot of individuals ambao wamekuwa wanafanya kazi nzuri sana kwenye michezo. As an individual, Mbwana Samatta, he's been very consistent. Ana nidhamu ya hali ya juu, ana discipline ya hali ya juu, ana mentality ya true professional. Tangia ameanza Simba, kaenda TP Mazembe, kaenda Genk, consistency yake na nidhamu yake iko very professional. And mpaka sasa hivi kacheza dhidi ya Liverpool, timu kubwa zaidi ambayo ndio the current holders wa UEFA Champions League. Timu yangu kapiga bonge ya goli, ya kwanza ilikataliwa, ya pili kafunga goli ambao at the end of the day hakuna mtu anaweza akakataa, mpaka Waingereza wenyewe wamelikubali, kina Gary Lineker, wachezaji wakubwa ni ma legends wa kule. Ukija kwenye burudani, kuna watu kama Diamond Platnumz. Diamond amekuwa anafanya kazi nzuri sana. Recently ametoka kumaliza Wasafi Festival, the climax was amazing in Tanzania and Dar es Salaam. Kajumuisha wasanii wakubwa wa nje pamoja na wa ndani. Ye mwenyewe kapiga bonge ya show. Kuna wasanii ambao pia wamepiga bonge la show, Chidi Benz, kuna kina Professor J ameniimpress, alikuwa na beat tu kachana mwanzo mwisho, mwenyewe, hakuwa na back vocals. It was amazing. Na hata Professor J akaongelea kwamba swala la diversity na ndio kitu ambacho kimeletwa na Wasafi Festival. Before kulikuwa kuna Fiesta ambaye ni mkongwe hizi nani, amekuwa anafanya vizuri kwa miaka mingi sana, lakini sasa hivi kuna Wasafi Festival imeongeza diversity which is very important. Big up to Diamond. Na vile vile kuna watu kama Straight Up Vibes, ni individuals ambao unapokuja event organizing wamekuwa, they have been raising the bar, wamekuwa wanafanya kazi nzuri sana consistently. Recently hii wiki iliyoisha, wakati Diamond Platnumz alikuwa yuko Sierra Leone, mmoja wa wasanii wakubwa ambao waliperform kwenye ile show ambayo ilijaza watu 70,000. Huku Tanzania aliletwa Burna Boy ambaye aliletwa na Straight Up Vibes, Next Door Arena. Sijawahi kuona Next Door ilikuwa imejaa kiasi kile. Setup was amazing, upangilio ulikuwa mzuri sana, the promo, live coverage and everything. Yani ninachotaka kusema ni kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi nzuri sana. It's about time tuweke unazi pembeni. Tumeona support tuliowapa Taifa Stars wameweza kufuzu nani pale, na inabidi iwe ni mwendelezo. Vile vile these are the individuals, Straight Up Vibes, serikali naomba mwa support. Naomba msupport Diamond. Alikiba is doing an amazing job baada ya nani kuwa kimya muda mrefu, ameenda kwenye tour yake, I think Sabora, amejaza watu wamempokea vizuri. So everybody is playing, the cake is very big. Everybody is playing its part. Naomba ushindani ni muhimu. Inapokuja swala la ushindani ni muhimu sana. Tukiangalia mitandao ya simu kuna mshindani wa hali ya juu. Sisi tunakuja kufaidika kwa sababu tunapata bundles nzuri, vifurushi vizuri kwa bei nzuri. Ndio faida ya ushindani. Lazima uwepo. Ila inapokuja swala la national interest, faida ya Tanzania, inabidi tuweke unazi pembeni wote, haijalishi ni Simba, Yanga, haijalishi ni timu Kiba au WCB, haijalishi ni let's say ni radio gani au media gani au chama gani, tuwe pamoja ndio tutaweza kufika mbele. Yaani tuweze kutofautisha kati ya mashindano na national interest. National interest lazima ipewe. Burna Boy juzi alipokuja aka perform kaongea vitu vya muhimu sana. Amekuwa he's been preaching unity, African unity, wa Afrika tuwe kitu kimoja, na ni mtu ambaye amekuwa kipaumbele akipinga xenophobia ambayo inakuwa inaelekea, ambayo ni Afrika tunauana wenyewe kwa wenyewe. Na alipompandisha Konde Boy he claimed him, akasema this is my brother. Ule ni umoja ambao unatakiwa. Na kitu kingine, Burna Boy amekuwa amechaguliwa kwenye World Album ya Grammy. That's, sijui kama kuna msanii yote Afrika ashai kuna nini kuchaguliwa kwenye, that's massive.
Wa Nigeria wana ukabila. Kule upo ukabila na kuna matabaka, watu wametoka sehemu fulani sehemu fulani, lakini nina imani kabisa inapokuja swala la Nigeria na faida ya Nigeria, wale wote wataungana, majority watampigia kura, na nina imani amefanya kazi nzuri na ile tuzo itakuja Tanzania, itakuja Afrika, na wakishinda Nigeria ni sasa tumeshinda sisi. So tunatakiwa toka pamoja tuwapigie kura. Katika kazi wa Tanzania hatuna ukabila. One of the greatest achievement ya Mwalimu Nyerere ni kuua ukabila. Tuna makabila, hatuna ukabila. So Watanzania naomba tuweke ushindani pembeni inapokuja swala la national interest. 2019 has been amazing year. Tuna 2020, kuna mambo mengi yanakuja, naomba tushirikiane, serikali tueni support kwa hawa watu ambao wanakuwa wanafanya kazi nzuri sana. Big up to everybody who's doing, I can't mention everybody, I'm just mentioning the highlights. Na kila mtu give them their dues. Big up to Taifa Star, big up to Mbwana Samatta, big up to Alikiba, big up to Diamond Platnumz, big up to Straight Up Vibes, big up to Burna Boy, Konde Boy and everybody who is doing an amazing job. Na media naomba msiwe nyinyi ndo mnao you sway public opinion. Naomba nyinyi wote muweze kutofautisha hivi vitu, na inapokuja swala la Utanzania, nyinyi mkiweza kupush watu wote waweke Utanzania mbele, Watanzania wataweka Utanzania mbele na tutaweza kupata faida kwa pamoja.